Yes, bwana, so kinyonge. Hii movie bwana inaanzia mitaa hii hapa. Unaambiwa bwana, baada ya miaka ya mbele sana binadamu atakuwa anaishi kwa muda. Kwamba utavyokuwa na muda wako wa kuishi ndo huo huo. Kama una dakika zako za mbili za kuishi ndo hizo hizo ndo dakika zako. So movie inaanza na kumuonyesha mshikaji huyu hapa akiwa anaingia katika hoteli ya nyota 5. Anafika hapa, anaomba chumba atulie mzee. Hoteli ya nyota 5 mzee, mtu ana muda wa kutosha na ndio maana amefika hapa. Basi mwamba pale alivyolipia nini, akaingia ndani moja kwa moja, ana masaa ya kutosha. Na hii dunia bwana, unaambiwa kwamba time yako ikishakuwa sifuri sifuri tu wewe tayari umedai. Kuna matajiri mashepa wakubwa wana masaa ya kutosha, lakini bwana leo hii hapa tunakutana na huyu mwamba. Huyu mwamba bwana, yeye kazi zake za kawaida tu za viwandani, na mkishamaliza hapo mnapewa dakika zenu chache ambazo mnaweza mkasurvive nazo. Kama unahitaji labda kuendelea, kuna working time, yani kwamba ile time over unaweza ukafanya kazi masaa zaidi. Basi mwamba huyo hapa alionekana kusogea mitaa hii hapa leo, aliingia mitaa club, akakutana na shepa mmoja ameacha tu masaa wazi pale, ana masaa kama 100 hivi, inamaanisha kama miaka kama 100 hivi ya kukaa. Basi mwamba aliamua kumfuata mpaka pale, akamwambia unajua kuna watu wanakufuatilia. Mara ghafla ile baa walionekana watu wote kuondoka mitaa ile pale, baada ya kuna watu ambao ni miwezi vibaya mno, wanajulikana kwamba hawa ni mawezi wa masaa ya watu. Basi mwamba moja kwa moja aliamua kumsaidia huyu bosi moja kwa moja kuamua kuescape naye mitaa ile pale ili mpeleke sehemu iliyokuwa salama. Basi mwamba kwenye harakati za kukimbia na tajiri moja kwa moja kaingia katika jengo ambalo alikaa kabisa na watu. Bosi alifurahi sana, akamwambia vipi, mbona una masaa ya kutosha afu unakuja uswahilini namna hii eh? Lakini bosi akawa anamuuliza mshikaji, hivi wewe nikikupatia haya masaa wewe utafanyia nini? Kama mimi nikikupa masaa yangu zaidi ya miaka 100 wewe utafanyia nini? Mwamba akasema unajua bwana, watu wengi sana wanaishi maisha magumu sana, lakini sisi matajiri tunaishi vizuri sana. Basi kwa upande wa Gaza huko inaonekana kwamba mwamba kuna bibi mmoja hivi masaa ndo anampatia, kisha toka kupiga zake kazi nini, kuna masaa machache anampatia mmoja kati ya bidada ambaye mtoto anamkubali sana. Lakini kwa upande wa huku matajiri wanaspendi maisha yao mazuri sana. So mwamba anamsimulia mshikaji kwamba watu wanaspendi maisha, lakini mwamba akija kuangalia ana masaa 18 tu ya kuishi na hakuna kitu chingine. Lakini bosi akamwambia hebu kunywa kwanza mvinyo hii hapa, tuendelee kupata wote, tuendelee kukua pamoja. Sasa mwamba ile anakuja kushtuka hivi asubuhi, anakuja kucheki mkono wake, ana masaa kama 110, inamaanisha kwamba ana siku 110 za kuishi, miaka 110. Mwamba alivyoona tajiri yule pale amekaa katika bahari moja akajitupa moja kwa moja. Kwa hiyo bosi ameamua kumpa masaa yote, yani miaka 110 mwamba ya kuishi na utajiri wa namna hiyo. Lakini nchi bwana, kila kona kuna CCTV. Mwamba alivyogundua CCTV imemwona, aliamua kuescape. Basi mwamba alienda kumsubiri mama yake, leo hii hapa anarudi, akataka kumuongezea masaa. Akasubiri gari akaona itakuwa labda ana masaa ya kutosha. Kumbe kwa upande huku unamuonyesha bi mkubwa alivyoingia katika hii gari, alionekana kwamba ana masaa chini ya mawili. Kwa hiyo gari haikumruhusu kabisa apande. Akamwambia bwana, utakuja kutufia njiani. Kwa hiyo wewe tembea tu, labda uombe mtu anaweza akakusaidia katika hii gari. Jamani, mi nawahi nafika tu hapo. Hamna bwana, hiyo ndio sheria yetu. Kwa hiyo kama huna masaa ya kutosha bi mkubwa, basi kwenye gari mzee hamna yoyote anakuangalia usoni. Basi bi mkubwa alivyoamua solution yake ni moja tu, ya kuanza kukimbia mdogo mdogo. Na kwa upande wa Gaza huko mwamba naye alikuwa anakimbia ili amkumbatie tu mama yake amuongezee masaa, maana na masaa ya kutosha, miaka kama 110 sio kidogo mzee. Basi mwamba alikimbia ili kumuokoa maisha ya mama yake, lakini mzee ile anamsogelea tu bi mkubwa tayari muda wake umekwisha na alipoteza maisha mbele yake, na mwamba akiwa na masaa ya kutosha na bi mkubwa wake anakuja kumfia katika mikono yake. Basi mwamba alilia vibaya mno. Basi aliamua kumfuata mshikaji wake ambaye alikuwa kwenye harakati wote kwa pamoja, akampatia kama miaka 10 hivi ya kuishi, na moja kwa moja yeye kwenda kuangalia kununua gari mpya, na moja kwa moja alichukua kuhama pale mji ule pale na kwenda katika sehemu za matajiri kuspendi. Basi alipoingia kwenye kasino moja wapo, aliambiwa kwamba bwana, hapa tunahitaji kucheza kamari. Kama una masaa ya kutosha tucheze kamari. Basi aliamua kucheza miaka 50 50 mzee. Akamwambia kama una miaka 50, na huyu hapa ni moja kati ya tajiri mkubwa sana. Akamwambia bwana, hapa kamari tunacheza miaka 50 50, kama unayo tucheze. Basi tajiri alivyogundua tu kwamba yeye ana karata dume, akasema bwana, mimi naongeza miaka tena 5. Kwa hiyo kama unayo ongeza. Basi mwamba akasema haina shida, na mimi naongeza mzee. Kwa hiyo akaongeza. Mara ghafla binti mmoja alisogea pale, ni binti wa huyu tajiri. Akamwambia vipi, umempenda huyu mshikaji? Lakini bibi akawa anamwangalia babake, akaona mzee hayupo sawa kabisa.
Mwamba aliamua kutulia pale, akamwambia bwana, mimi naweka kila kitu. Yaani hapa kama nipoteze tu maisha niache. Basi aliacha dakika kadhaa tu. Mara ghafla mwamba anatoa karata zake. Hey, kawini mzee. Aliwekewa pale masaa kama 11,000. Masaa 11,000 inamaanisha kwamba miaka 11,000 ya kuishi. Basi tajiri yule pale alikubali tu kushindwa na moja kwa moja alimtambulisha mshikaji kwa mtoto wake, wakaangaliana pale, wakafurahi kukutana kwa pamoja. Naona wewe ni kijana ambaye umetoka uswahilini sana na maisha umeyapata tu ghafla ghafla. Kwa hiyo tutakutana kesho kwenye party. Basi inaonekana kesho kuna party kubwa sana mitaa hii hapa. Mwamba anaangalia na masaa ya kutosha, aliamua kutoka moja kwa moja akaingia yadi ili achukue gari kali, chuma ya kali vibaya, ili mradi iweze kumuingia moja kwa moja katika hiyo party. Alipoingia pale kwenye party, bosi yule pale akamtambulisha, bwana huyo ni mke wangu, ni mama yangu mkwe, kwa hiyo karibu kwenye party. Basi alimchukua mtoto wa kike moja kwa moja kuingia naye kati pale, wakiwa wanacheza huku na huku, na penzi likawa zito hatari sana. Basi mwamba aliongea na yule bibi, wakabadilishana mawazo huku na huku, mara ghafla askari wakavamia mitaa ile pale. Mwamba akaonekana kushikwa, maana kwa CCTV mtu wa mwisho kuonekana ni yeye hapa. Alionekana kipindi yule tajiri amekufa, na hakuna mtu yeyote atakayeamini kwamba bwana tajiri alikuachia wewe masaa kwa kupenda. Kwa hiyo yeye ndo aligundukana kwamba yeye ndo mwenyewe yale masaa. Kwa hiyo aligundulika pale yeye ndo mwenye hiyo masaa. Kwa hiyo akaambiwa bwana, hapa hamna chingine, sisi tunachukua masaa yetu yote, na kwa maana hiyo tunachukua pesa zetu. Yaani kwa masaa ndo pesa hizo. Kwa hiyo mwamba alinyonywa kila kitu, aliachwa siku hiyo moja tu. Kwa hiyo mzee, utasurvive siku moja, utajua jinsi gani ya kuhangaika kutafuta kazi, maana ninajua zile pesa zilikuwa sio za kwako. Basi mwamba akasema hapa sina njia nyingine ya kufanya, nitafanyaje? Kwa hiyo macho yake yalikuwa moja kwa moja kwa bibi yule pale, labda anaweza akamteka ili afanye mpango aondoke naye, maana huyu bibie ni mtoto wa tajiri mkubwa sana. Wewe mwamba aliamua kukimbia naye mbali ili anakwepa CCTV ili mradi sisimuone mbele, kumbe tairi ziliingia katika misumari na moja kwa moja mwamba anataka kudondoka, akamchukua binti akamweka sawa pale, mwamba adondoke huku, lakini binti awe poa. Mara ghafla wale wezi ambao wanaiba masaa ya watu na miaka ya watu moja kwa moja wakatokea pa mitaa ile pa, wakamuona mshikaji oya ana kitu mzee, wakaamua tu kumuibia yule bibie masaa aliyokuwa nayo, wakamwacha kwa sababu yule bibie niye naye wakishua, kwa hiyo ana muda mwingi sana. Kwa hiyo alivyo moja kwa moja aliangalia ile chuma akaona mbovu, kama kutoka mwamba amebakisha dakika 3 tu. Alienda kwa bidada mmoja hivi akamwomba, bwana, naomba mimi naweza nikakaribia kufa, kwa hiyo naomba nipatie. Basi wakatoka moja kwa moja, bibie si unajua tena ana vitu vya dhahabu nini hereni nini, wakaamua kwenda sehemu kulipa mwamba apate masaa ya kuishi. Basi moja kwa moja ao wakaingia straight, ili mpango ni kuongea na baba yake na binti, ili mradi atoe masaa binti yake awe huru, hakuna kitu chingine kinachosubiri. Mwamba alipiga simu moja kwa moja kwa askari na kumwambia, bwana, mwambie huyo tajiri hakuna kitu chingine anachoweza kumsaidia mtoto wake zaidi ya kunitumia mimi masaa 50,000, na maanisha kwamba miaka 50 tu unahitaji kuishi. Kwa hiyo kama ataweza kunitumia hayo, mimi namwachia binti yake. Basi moja kwa moja alimchukua yule binti mpaka kwenda location ambayo wamekubaliana. Akamwambia, sikia, nakupatia bunduki hapa, inaweza katokea kitu chochote. Kwa hiyo kikitokea chochote, hiyo unaweza ukajisaidia. Mara ghafla yule bwana askari akaonekana kufika mpaka mitaa ile pale. Binti yupo upande kule anataka kuongea na babake, akagundua askari yuko nyuma, akamlamba risasi ya bega. Mwamba akadondoka mpaka mshikaji akajiuliza, "Hey, huyu binti kajua lini kutumia risasi wakati leo tu?" Basi mwamba alichofanya, askari, sikuui, ila nachukua masaa yako yote na nenda kampe taarifa, mimi siwezi kuchezewa hata siku moja, nisije nikakuua bure. Basi alimwachia dakika zake kadhaa bwana poti na poti moja kwa moja kaibiwa hadi gari, washikaji wakaamua kuondoka pale. Bibi akamwambia, bwana, hapa saizi ni kuiba tu. Wakakutana moja kati ya taxi na bidada mmoja ni tajiri vibaya mno, akamwambia oya, hebu tuachie. Mara ghafla pale bidada akaona huyu anamlembezea, akapiga risasi, mwamba akashtuka, nakusaidia, maana naona unalemba lemba tu hapo. Hebu kuwa makini na hiyo bunduki. Basi alishuka pale yule bidada na moja kwa moja akatoa masaa yake yote na hereni nini kila kitu. Mwamba aliamua kumrudishia bidada yule pale. Basi walisogea mpaka mitaa ile pale. Mwamba wakawa na waza sasa, tuna plani kitu gani chengine cha kufanya ili tuweze kupata masaa mengi sana. Basi bidada akamwambia, bwana, hakuna kitu chengine hapa cha kufanya zaidi ya kufundishana jinsi ya kutumia bunduki na mambo mengine yaendelee. Labda tunaweza tukaingia katika sehemu ya baba yangu, ana masaa kama milioni 1, yani ana miaka milioni 1 ya kuishi ambayo ipo tu sehemu imekaa. Kwa hiyo tukiingia kwenda kumuibia, mambo yanaweza kawa good na mambo yakawa fresh kabisa, tukawapelekea maskini waweza kuishi. Basi Mwamba alivyoamua moja kwa moja aliingia katika benki moja ya baba yake na akaamua kuiba masaa ya kutosha na kuachia watu. Jamani, hakuna kitu chingine cha kusubiri. Ingieni humu, tumieni kitu mnachokitaka, ni bure kabisa. Basi watu walifurahi sana na moja kwa moja akazama katika eneo lile pale na kuchukua masaa ya kutosha. Basi mtaani ingelikuwa kila mtu anacho hicho. Mara ghafla askari alifika misaa ile pale, aliuliza, vipi wazee, kuna kitu chote tofauti? Bila kusahau bi mshikaji akawa anahangaika sasa, nitapataje masaa? Basi kuna mwamba mmoja ametulia sehemu, yeye anagawa sasa yale masaa, huku askari wanaumiza kichwa vibaya mno, watawapata vipi wale washikaji? Maana mtu na mpenzi wake wanakichafua vibaya mno, huku wanted kila kona. Jamani, mtu atakayempata huyu mtu anapewa miaka 10 ya kuishi. Basi leo hii hapo alifika katika hoteli moja hapo, wakamwambia bwana, sisi tunahitaji VVIP ili tuishi hapa vizuri na kwa upendo zaidi. Kwa hiyo tunahitaji eneo la VVIP la kuishi hapa, tuna masaa ya kutosha, tunalipia vyo vyote unavyotaka. Basi walipanda juu moja kwa moja ili kupanga formation jinsi gani wataingilia katika kampuni ya huyu bidada ambaye baba yake anapoishi, ili mradi wachukue kila kitu alichokuwa nacho baba yake. Basi moja kwa moja bidada aliingia pale na bunduki, kumbe mwamba alikuwa kwa nyuma, akamteka baba yake na bibie, na bibie akamsogeza mwamba mpaka ndani kwa baba yake ambapo anapohifadhi kila kitu chake. Wakakutana na mlio bwana. Nikizungumzia mlio mzee, ni milioni hiyo. Basi milioni 1, afu maskini wanakufa tu huko bila kujali kitu chochote, afu unakaa na masaa milioni 1, yani miaka milioni 1 ya kuishi. Kweli watu wanapenda kuishi milele, lakini bwana sio kwa hivi. Basi binti yake alionekana kumsaliti zairi shairi. Basi mwamba aliamua kunyanyuka pale moja kwa moja, sije nikakumaliza, nimekuachia muda wa kuishi huo mchache, kwa hiyo na imani tu utaishi kwa sababu una vijana wengi. Basi mwamba aliamua kuescape mitaa ile pale, askari alifika pale, wakawa wanazidi kuumiza kichwa, huyu mwamba atampatia wapi? Mara ghafla mwamba aliamua kurudi mpaka kwa bibie mmoja, akasema bwana, haya masaa milioni 1 ambaye sawa na miaka milioni 1 tunayafanyeje sasa eh? Inabidi bwana tuwapelekee hata maskini. Kwa mara ghafla kipindi ametulia hivi, majambazi wakaonekana kufika pale, wazee wa kuiba muda wa watu. Wazee wa kuiba muda wa watu. Akamwambia bwana, hapa tunacheza mchezo. Mimi nakugeuza hivi, ukichukua masaa yangu basi fresh. Mwamba aligeuzwa yeye bwana, mshikaji wetu. Dakika sekunde chache tu za kuishi. Alivyoona zinazidi kwenda akasema we, sio kweli. Akamgeuza yeye. Basi washikaji wote wakaona, bosi kageuzwa yeye tena. Bosi masaa yanazidi kutembea huku bibia akawa anamwombea mpenzi wake ili awini tu hivi. Mwamba masaa yake anazidi kwenda, bibia anazidi kushangaa, vijakazi wanazidi kushangaa. Inakuwaje tena bosi anachukuliwa muda wake wote? Akaamua kumaliza kwanza chawa wote wawili huku akiwa anammalizia tajiri wao. Tajiri basi endelea mbali huko alikufa, na moja kwa moja askari anakuja kukuta tu maiti 4 zimelala nje. Akagundua kwamba mwamba anawaharibu kabisa hawa chawa ambao watu wanaiba muda wa watu. Askari bwana akiwa amebakia na dakika 44 tu za kuishi, akawa anahangaika namna gani atawapata wale washikaji, maana wanakichafua sana katika huu ulimwengu. Kwa hiyo anachobidi kuwafanya wapate. Na mwamba bwana wana gari ya kusafirishia masaa, kwa hiyo aliingia ni bunduki yoyote, ni bullet proof. Kwa hiyo washikaji waliamua kuescape pale na kuingia kitaani. Wakafika mtaani moja kwa moja, mwamba aliwakita na gari lake, lakini ilikuwa ni kazi ngumu sana. Alimpatia yule binti akamwambia, bwana, hebu chukua hii gawane na watu wengine. Na yeye akiangalia hivi ana dakika zake chache tu za kuishi. Kwa hiyo akasema, bwana, hapa wananchi tu wataingia, watavuruga hadi huku na huku, yeye ata escape. Kwa hiyo mwamba aliamua ku escape namna ile pale, na askari aliamua ku nyatu nyatu, yani anawafuatilia nyuma kwa nyuma. Basi walifika mpaka mitaa ile, akamwambia we, nimewashika wazee, mimi mitaa hii hamwezi mkanipoteza hata kidogo. Mimi nimezaliwa huku, nimecheza huku, kila kona napafahamu. Kwa hiyo bwana, yani hatuwezi kukawa namna hiyo hapa. Mimi nipeni cha kwangu. Kweli kabisa naamini wewe umezaliwa huku, lakini mzee, hapa sisi na sisi hatukubali kufa. Wewe tazama, mimi sina muda mwingi wa kuishi wala nini. Wewe tazama, na muda wangu mchache tu. Kwa hiyo kama wewe, hebu na wewe jiangalie. Kuangalia hivi poti na yeye muda wake bwana, kumbe umeshakwisha kabisa. Anakuja kutamaki tayari.
Askari akapoteza maisha pale pale, huku bibie na mshikaji wakawa wanajiuliza na wao karibu muda wao unaisha, bakiza sekunde 58 tu. Akagundua kwamba kuna gari la askari visaide pale, akamwambia sikia binti, kimbilia ile gari, hatuwezi tukafa kiboya kama hivi. Maaskari wote lazima wawe na sehemu ya muda katika gari lao. Mwamba alikimbia moja kwa moja, alienda pale akaongeza muda ili na yeye akamwahi binti. Hataki kufanya makosa tena yale yale aliyopoteza mama yake, afu mpoteze leo kipenzi chake. Kwa hiyo ni swala la uongo bwana. Usisahau kusubscribe hapo.